Shamla za ubingwa. Leo kocha Cedric Kaze alizungumza na wanahabari akasema bado timu yake anaiona bado ndani ya dressing room kuna shamla shamla, kuanzia kwenye uongozi kwa wachezaji, yani bado timu ina ile wasema hangover ya ubingwa wanayo. Hii itaathiri michezo iliyosalia kuelekea mchezo wao wa FA Cup dhidi ya Coastal Union.
Of course ni kweli kuna madhara. Madhara yapo na hayakwepeki. Madhara ya kisaikolojia ni kitu ambacho ndio utakuja kuwa treated bana, hapana, hawatakiwi kushiba sana. Ulikuwa na njaa sana, umepata milioni 1, kwa hiyo hebu act kama vile hauna milioni 1 ili utafute 500,000, lakini in actual fact unajua kabisa mimi na milioni 1 mfukoni. Kwa hiyo hiyo kuitoa huwa sio kazi rahisi. Kwa hiyo hapo sasa ndio huwa unajua kwa wachezaji kuna moja kati ya kitu ambacho huwa kinatumika kwenye selection ya wachezaji. Wenzetu wanazingatia sana behavior, yani tabia. Unajua kwa mfano kuna mtu ambaye behavior, tabia yake ni mshindani. Yeye ni mbishi, naturally ni mbishi. Awe hana awe anacho, yeye ni mbishi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaangaliwa katika kipindi kama hichi. Unakuta mabeki ni moja kati ya tabia ambayo huwa wanasifia mabeki kuwa wabishi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kocha anatakiwa kuvifanyia kazi, kwa sababu ubingwa ni kweli kabisa inaonekana, kwa sababu hasa ukizingatia kwamba kwa misimu minne ubingwa haujapatikana, alafu mmoja kupata ubingwa msimu huu, maana yake ni kwamba lazima kuna sort of kama relaxation fulani hivi kwa wachezaji, kitu ambacho kina manufaa kwa mpinzani, especially katika mechi ya FA ambayo ndio wataingia wakutaka kuweka rekodi. Kwa hiyo kikubwa hapo ni kocha kuendelea kuwatengeneza wachezaji kisaikolojia ili kuwarudisha katika mudi kama waliokuwa nayo kipindi wanalisaka kombe la NBC Premier League, ambalo mpaka inafika mechi wanacheza wanaweza kufanikiwa kutoa ubingwa kabla ya mechi tatu mechi nne hazijamalizika. Kwa hiyo kikubwa hapo ni swala la saikolojia ambalo kocha of course anahusika moja kwa moja, lakini kuna relaxation fulani hivi, kuna tofauti itaonekana kwenye determination katika mechi dhidi ya Coastal Union, mechi ya FA.
Msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara, kuna kauli ambayo alizungumza wiki iliyopita akasema kwamba Young Africans msimu huu unaofuatia hawana ratiba ya kusajili wachezaji wa ndani, hawana huo mpango, kwa maana wachezaji waliokuwa nao ni kama wanatosha. Mbele pale wana Ngushi, wana Nkane, wana ndio Yusuf Asman bado ambao hawajaonesha, una Faridi Musa na kadhaa kadhaa.
Crispin Ngushi wanankane, yupo kijana Athmani nani Yusufu ambao hawajaonyesha.
Je, kweli Yanga wahitaji mchezaji wa ndani kwa msimu unaofuata?
Au ukiona hivyo maana yake inaonekana ni kweli kwamba wachezaji waliowachukua ni wachezaji of course, na most of them ni vijana kama hivyo, ni vijana ambao wameonekana yani wanaweza kuwa na nafasi ya kufanya kazi hata labda 2024, 2025. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha program ya mwalimu ambayo anaijengea timu, labda anatengeneza program ya miaka 4 miaka 5. Kwa hiyo pamoja na kuwa labda kutakuwa na maingizo mapya, lakini wakati in the meantime kuna wengine anawadevelop, kama ambavyo Simba utakumbuka, ambapo kipindi ambapo wanajengwa kina Jonas Gerard Mkude, wakina Saidi Hamisi Ndemla, kipindi ambacho wanajengwa muda mwingi walikuwa hapo kwenye benchi, lakini walikuwa wakipata nafasi ya kuingia, walikuwa wanaingia wanatoa kile ambacho kweli walikuwa kwa hiyo kuendeleza huko kuliweza kuwawezesha kuweza kufika kwenye peak performance. Kwa hiyo nafikiri hata mwalimu nafikiri anawezekana akawa ana program ya miaka 4 miaka 5, ndio sababu amewa include hawa, anaendelea nayo wakati anaingiza wachezaji wengine ambao of course hao watakuwa ni kuwatumia, wakati hao wengine anawaendeleza.
Mtani wanasema Young Africans je, ataweza kimataifa? Robo finali ile ya Simba wanaweza kuifikia, lakini wenyewe Young Africans wanasema wamejizatiti vizuri sana kuelekea michuano ya kimataifa. Wewe umeonaje Young Africans?
Of course ni kweli kwenye kimataifa kuna changamoto, kwenye kimataifa kuna changamoto kwa sababu ushindani ni mkubwa, ushindani ni mkubwa, panahitaji yani muendelezo kama hivyo ambavyo wamekuwa wanaonekana kujenga kikosi. Hii focus inatakiwa ijikite kwenye mechi za kimataifa na wala sio mechi za ndani. Sasa inategemea na usajili wa wachezaji na gaps ambazo mwalimu kaziona, na especially ukiangalia ndio pale kwenye safu ya ushambuliaji ndio Fiston Kalala Mayele yupo, lakini lazima kuwe kwenye mechi kama zile huwa lazima uwe na at least uwe na plan A na plan B ambazo zote ziwe zinatoa at least 90%, yani plan A 90%, plan B 90%. Kwamba Kalala Mayele labda hayupo, nani striker ambaye ataingia pale Kuweza kutekeleza majukumu zaidi ya vile ambavyo Kalala Mayele alikuwa anatekeleza. Kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo benchi la ufundi inatakiwa liyafanyie kazi, especially katika usajili, ili by the time mahitaji hayo yanatakiwa, na especially mechi hizo za mtoano, kwa sababu mechi za mtoano kuingia kwenye hatua ya makundi haba kuingia kwenye hatua ya finali ni moja kati ya vitu ambavyo wanatakiwa kufocus kwa ajili ya, inategemea. Kwa hiyo kikubwa hapa inategemea usajili kwanza utakuwaje. Baada ya hapo ndio unaweza ikafanyika analysis ya kuangalia kikosi kama kinaweza kushindana katika level hiyo na kuweza kufika mbali kwenye michuano ya CAF Champions League.
Naomba tuzungumzie swala moja. Kuna Farid Mussa ambaye ameongezewa mkataba. Tuzungumzie Nkane na Crispin Ngushi. Je, ni sahihi kuendelea kubaki Young Africans au wapewe kwa mkopo wakapata nafasi ya kucheza?
Of course Nkane hata Crispin Ngushi bado ni wachezaji wameonekana kuwa na kitu, ni wachezaji ambao wana kitu. Nkane hata Crispin Ngushi ambaye of course atoka kule Mbeya, lakini ni kama hivyo nilivyozungumza kwamba ni vijana ambao upo uwezekano wa kutengenezewa program ya kuwaendeleza. Wangekuwa labda age imesogea kidogo 28 huko late 30 unakaribia, hapo ndio ungeweza kusema kwamba hapana, lakini kwa umri walionao bado ni vijana ambao kama wakiendelezwa, kukiwa na program ya kuwaendeleza, hapana shaka ni wachezaji ambao wanaweza kuwa tegemezi, sababu program ya kuwaendeleza huwa inatengenezwa na kocha ya kudevelop wachezaji. Wakati huo timu inapata matokeo, lakini hao unawaendeleza kuwa wanapata nafasi ya kucheza baadhi ya mechi, lakini pia hata kwenye mazoezi huwa kuna program za kuwadevelop wale wachezaji ambao unataka kuwadevelop. Kuna program kabisa ambazo kocha anatakiwa uwatengenezee wachezaji kwa ajili ya kuwaendeleza, lakini kuna program nyingine kwa ajili ya kuwatumia. Sasa hiyo ya kuwatumia, unawatumia hawa ni senior players kwa ajili ya kupata matokeo, hii ya kuwaendeleza unawaendeleza hawa vijana ambao unajua baada ya misimu miwili, misimu mitatu nao wanaweza kuwa hapo kwenye peak performance.
Kwa Yanga bidi kwenye programu hiyo kuweza kuendeleza kina Yusuf Asmani, Nkane pamoja na Crispin Ngushi.
Of course lazima watumie hiyo kwa sababu kuwepo kwa vijana hao maana ni kwamba ni lazima kuwa na programu hiyo ambayo huwa inakuwa included kwenye training program za kila siku za senior team, na wala sio timu labda pengine under 20 au timu ya under 17, hapana. Lazima inakuwa hiyo included kwenye program ya senior team ambayo wana train kila siku.
Sasa kwa swala mkopo sio swala sahihi kwao kutoka kwa mkopo kupata nafasi ya kucheza timu zingine.
Sasa inategemea na timu yenyewe ambayo atakayokwenda nayo, kwa sababu kwenye mkopo alafu kuna fursa ya kucheza michuano ya kimataifa. Kama wakienda kwa mkopo kwenye timu ambayo ina nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa, hapo unaweza ikawa yani kama iko balance, iko sawa sawa, lakini kwenda kwa mkopo kwenye timu ambayo haichezi michuano ya kimataifa, ndio utapata fursa, lakini kimataifa bado pataendelea kuwa na kimataifa, kwa sababu hivyo walivyo wanaweza kupata nafasi labda pengine mechi hizi ambazo Yanga imecheza, alafu ndio sio regular starters, lakini wamekaa substitution, wamekuja kuingia kwenye mechi hizi ambazo wanakutana na kina Raja na timu nyingine yote. Ni fursa ambayo hakuna mchezaji ambaye anaweza akaiweka pembeni hiyo fursa. Kwa hiyo ni fursa ambayo hata wao wanaitamani.
Okay. Tunamaliza vipi sasa kuhusiana na Young Africans? Cheleza ubingwa, wanasajili, wana Kambole tayari ndani ya nyumba, Aziz Ki anazungumzwa. Yanga hii unaionaje? Unaionaje?
Of course, kama kila kitu kitatekelezwa, kwa sababu hichi kuna vingi vinazungumzwa, unajua kwenye usajili kuna tetesi nyingi, lakini kama kila kitu kitatekelezwa, na especially wachezaji ambao wanazungumzwa leo, kila Azizi, kina Kambole wanajulikana, kama usajili huo utatekelezwa, hapana shaka uwezekano wa kuweza kufika mbali, kufika hatua ya mbali kwenye michuano ya CAF Champions League ni mkubwa, kwa sababu wachezaji wengi wameonekana kuwa na exposure na experience ya kushiriki michuano hiyo. Lakini kama kile ambacho kinazungumzwa kwenye mitandao kitatekelezwa kutokana na usajili wa wachezaji hao, lakini pia na program ambazo zimeshazungumzwa kwamba kutokana na program ya mechi za inajadiliwa mechi za kirafiki nje ya nchi, ambayo of course mara nyingi huwa inasaidia kuweza kucheza. Unajua kucheza na timu ambayo hauijui huwa kuna vitu vingi sana vya kujifunza kuliko kucheza na timu ambayo mnajuana.
Shukrani sana ALLY Mayay.
Asante sana.
Fresh.